Hofu ilitanda kwa baadhi ya watu mara baada ya Zari na boyfriend wake Shakib kuonyesha ukimya wa hali ya juu zaidi katika siku ya wapendanao ambayo ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, naizungumzia siku ya jana. Wewe mwenyewe uliona namna ambavyo huko mtandaoni kulivyochangamka, kila mmoja akijaribu kumuonyesha mwenzake ni wa pekee kiasi gani, na hakika wengi sana wanaupima upendo kwa staili hiyo, japokuwa si kitu cha kupima kwa sababu mnatakiwa mpendane kila siku, kununuliana zawadi iwe ni maisha yenu ya kila siku, ili hata kama kisipokuja kufanyika kati ya siku hiyo special, basi uone tu ni kama ni kawaida kwamba bebe wangu hana, lakini si kwamba ni lazima iwe siku hiyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande wa Zari pamoja na Shakib, of course imekuwa ni kipindi kirefu kweli kweli hapa kati tumeona kama ni ukimya fulani hivi, wamekuwa hawapostiani nini, na hiyo yote ni pale tu ambapo Shakib aliondoka kutoka kule South Africa na kurejea Uganda, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutoka Uganda kwenda South Africa, kwenda South Africa, kutoka South Africa kwenda Uganda. Yani amekuwa na hizo trip trip, na wengine wanasema kwamba Shakib ni mtu ambaye atakule South Africa pia ana kazi zake, yani ana biashara zake. Kwa hiyo ukimwona yuko South Africa si kwamba tu ameenda kwa ajili ya Zari, bali pia hata kwa ajili ya biashara zake za hapa na pale. Lakini ni kama wiki mbili hivi location yake inasoma Uganda. Sasa watu wakawa wanahoji kweli kweli, huku wengine wakisema kwamba ngoja tusubiri ama tutumie kipimo cha siku ya Valentine tuone kwamba wakimutiana basi tujue kwamba penzi halipo tena, ila kama wakionyesha hali fulani ya kuwa pamoja basi tutajua kwamba kweli kabisa wao hawajapoa bali wako pamoja kabisa. Sometimes si lazima uwazoeshe watu kuposti posti nini, unajua. Afu Zari sasa hivi wala hajali, hata ukimzungumzia hata usipomzungumzia yeye, hata ukimzungumzia wala hawezi kukujibu. Zari sasa hivi amekuwa kweli kweli, yani kwa maana ya kwamba akili yake imerevuka, na hiyo yote wengi wanasema ni kwa sababu ya Shakib. Yani maisha yake yamebadilishwa kwa asilimia kubwa sana na Shakib. Shakib sometimes akiona kama mambo yamekuwa mengi hivi, yeye ndo anatumia nafasi hiyo kuwajibu mahaters kwa namna ya maneno maneno, vimemezi ama ni nini. Lakini Zari ametulia kimya kabisa na si kawaida yake. Sasa habari njema ni kwamba jamani, kwa Zari nako Valentine ilienda murua kabisa, kama ambavyo tuliona kwa upande wa watoto, namzungumzia watoto wa Zari, yule Nillan pamoja na Tiffah, namna ambavyo wao siku ya jana mapema kabisa walianza kusambaza upendo kwa marafiki zao wakiwa wameshikilia maua, wakiwa wamevalia nguo nyekundu. Mfano Tiffah alipiga kabisa red pale na vitu vingine kama hivyo, na watu waka appreciate wakasema, oho, bora hata nyie hamjatumia neno la Valentine, mama yenu ameona watumie neno la friendship, kwa maana kwamba kuna tofauti ya maana, na unapomwelezea mtoto wako siku hiyo basi usiwekeze zaidi kwamba kwa wapenzi wapenda nao sijui nini, yani kwamba mjikita kwenye yale mahusiano ya kimapenzi, bali ni siku ambayo hata jana nimezungumza mara nyingi sana, kwa maana kwamba hawezi, yani si lazima tu ufanye kwa yule bebe wako bana, yule ambaye ni mapigo yako ya moyo. Hapana, unaweza ukafanya hata kwa wazazi, unaweza ukafanya kwa watoto, unaweza ukafanya kwa ndugu, na inakuwa ni kitu kizuri. Kwa upande wa Zari bana, japokuwa kwa kuchelewa kweli kweli, lakini nikwambie tu kwamba yeye na Shakib wako sawa, kwa sababu bana ndiye bebe wake, na ni kwa sababu ya Valentine basi ameamua kuweka hiko kitu, japokuwa ni kwa kuchelewa. Of course amemuishi bebe wake Valentine, na hata bebe wake pia kule alipo ameweza kumuishi Valentine, lakini kwa ukubwa zaidi hakutaka tu yaende maneno kama maneno, bali amempelekea na zawadi. Can you imagine? Kuna watu wengine walikuwa wanaona kama Shakib ni mtu ambaye amefata pesa pale kwa Zari, yani ni mtu ambaye pale yupo kwa ajili tu ya kula pesa za Zari, lakini nikwambie kwamba Shakib anajitahidi kweli kweli kuhakikisha kwamba hata na yeye pia ana play ile part ya mwanaume. Hata kama kweli niliyekuwa naye amenizidi, lakini siwezi nikajiboteka kusema kwamba eti yeye amenizidi na mimi nikae tu hapa sipaswi kufight, sipaswi kufanya nini. Kwa hata yeye pia ameamua kumfanyia mpenzi wake kitu hiki hapa ambacho naenda kukizungumza right now, ambacho hakika Zari amekifurahia na amepewa surprise. Yani ni kama surprise yeye mwenyewe hakutegemea. Just imagine, mtu yuko mbali kweli kweli, ameweza kuagiza zawadi zimfikie bebe wake, yani zawadi zimepanda ndege. Can you imagine? Zawadi zimepanda ndege, yani kutoka huko Uganda mpaka South Africa amepelekewa Zari. Ni upendo ulioje! Lakini kabla ya Zari kupokea zawadi, aliweza kushare posti hii hapa, yeye pamoja na bebe wake. Yani ni picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mpenzi wake Shakib, alafu imeandikwa Happy Valentine's Day bebe. Yani amemuishi bebe wake, yani kwamba heri ya siku ya vipenzi ya wapenda nao, akamweka pale bebe wake na vimoji vya makopa.
kama vyote. Kwa upande wa Shakibu pia na yeye akamuishi bebe wake, akaweka picha ambayo wako pamoja, akaandika I love you more each and every day, happy Valentine's Day, love of my life. Yani akaandika hivyo Shakibu kwamba nakupenda wewe yani zaidi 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 na kila siku, unaelewa. Akamuishi hiyo heri ya siku ya wapendanao na akamuita mpenzi wa maisha yake. Kwa hiyo hawa watu jamani, kuachana. Hata hivyo Zari ameupiga mwingi katika mapenzi ama mahusiano ambayo amedumu nayo kwa kweli ni haya, maana hayo mengine hata miezi 6 huwa hayatoboi, ni miezi 3 2, mwezi, wiki 2 tayari hauoni. Lakini huyu hakika tutaona mengi na pengine Zari anaweza akamzalia. Amemuita hapa mpenzi wa maisha yake. Then baadaye Shakibu akaanza kuonyesha posti ambazo alienda dukani bana, kwenye maduka ya vitu vya thamani thamani. Unajua kumnunulia mrembo zawadi inabidi ujitoe, alafu hasa yule mrembo ambaye yani kwako wewe amekuzidi kwa upande wa kifinance. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hivi ni kitu gani ambacho nitampelekea hato kidharau. Maana kuna wengine wakiona kwamba yani wewe si chochote, yani unaona kabisa hakuna kitu chochote ambacho utanunulia mimi nitaridhika nacho, kwa sababu hauwezi ukafikia hadhi yangu. Mimi mwenyewe tu najinunulia vitu vya bilioni 1, wewe ukaniletea kitu cha 500,000, unaelewa? Kwa hata bila shaka Shakibu anapata kweli kweli shida katika uchaguzi wa zawadi ama ni kitu gani ambacho anaweza kampelekea Zari, kwa sababu wametofautiana, unaona. Kwa hiyo aliweza kushare hii post Shakibu akaandika went shopping for her, yani kwamba alienda shopping kwa ajili ya bebe wake, kwa ajili ya mwanamke wake. Na hapa anaonekana akiwa na rafiki yake huyu ameenda kumnunulia vitu bebe wake, lakini baada ya muda mchache Zari akaweza kuposti, ameni kushare posti yake ambayo inaonyesha hapa hizo zawadi sasa ambazo Shakibu alienda dukani kule Uganda kumnunulia tayari zimeshamfikia zikiambatana na maua yenye muonekano mzuri kweli kweli. Zari akaandika Kiganda caption yake, lakini mimi nimeelewa tu kwamba pale alipoandika Ninda Katripo bana, kwa maana kwamba lakini hapa kuna neno lingine la Kiingereza liweka I appreciate you na vi-emoji vya makopa, means ni bebe wake ndiye ambaye amempelekea hizo zawadi. Lakini hapa kuna kiemoji cha ndege, yani kwa maana kwamba yani hizi zawadi zimekwea pipa, yani zimesafiri kwa ndege kutoka Uganda mpaka South Africa. Ni upendo ulioje. Zari ameamua kuandika Kiganda kuonyesha kabisa msisitizo kwamba jamani, nimepokea na nimekubali. Unaona, yani kwamba amnathamini zawadi amezipokea kwa mikono miwili, japokuwa hatujui zina thamani gani ama hatujui ni vitu gani, tunaona tu hapo maua, lakini kwa kuwa aliyasema kwamba alienda dukani na pale tulikuwa tunaona kama jewels nini, kwa bila shaka kama ni vicheni kama nini, Zari huwa havungi jamani. Akifungua zawadi basi tutaona tu kile ambacho bebe wake amempatia. Kwa hiyo ndo hivi jamani, wewe ambao ulikuwa unafikiria pengine Diamond Platnumz atafanya kwa Zari, basi jua kwamba kwa sasa Diamond atafanya tu mambo mengine kwa ajili ya watoto wake, lakini si kwa ajili ya baby mama wake, kwa sababu baby mama wake sasa hivi yupo kwenye mikono mingine kabisa, kwenye mikono salama na anayafurahia mapenzi ama mahusiano yake. Jamani, mambo hayo. Hebu achilia komenti yako hapo juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.